Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, karibu ni kupitisha kuhusiana na zile taarifa mbalimbali za kimataifa ambazo zinaendelea kuchukua sura mpya kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizmani na kwa imekaa safi kabisa, na taarifa kubwa nilionayo hapa ni kuhusiana na Rwanda yapeleka msaada wa kibinadamu Gaza. Serikali ya Rwanda mnamo tarehe 7 Novemba ilitangaza kwamba kwa ushirikiano na ufalme wa Hashemite wa Jordani iliwasilisha shehena ya misaada ya kibinadamu iliyokuwa ikipelekwa Gaza. Mchango huo wa kuunga mkono juhudi zinazoendelea za kimataifa ulipokelewa na shirika la msaada la Jordan Hashemite huko Amman, mji mkuu na mji mkubwa zaidi wa Jordan. Shehena hiyo ina zaidi ya tani 19 za vyakula, ikiwa ni pamoja na vyakula vilivyoimarishwa kwa ajili ya watoto, dawa na vifaa vya matibabu. Taarifa inahusiana nayo inaonesha Rwanda inaunga mkono kukomeshwa kwa vita na kuwepo kwa ulinzi wa maisha ya raia. Taarifa hiyo inasomeka kwa sehemu kubwa kama ilivyoandikwa. Rufaa maeneo ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu OPT ya Aprili 17 na ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu OCHA ilitoa wito wa dola bilioni 2.822 kwa mashirika ya Umoja wa Mataifa, mashirika yasiyo ya kiserikali ya kimataifa na washirika uongo kushughulikia zaidi ya mahitaji ya dharura ya zaidi ya watu milioni 3 katika ukanda wa Gaza na Ukingo wa Magharibi, ikiwa ni pamoja na Yerusalemu wa Mashariki katika kipindi cha miezi 9 kuanzia Aprili hadi Disemba mwaka huu hapa. Bana, hii ni taarifa kubwa ambayo inatoka katika nchi kutokea nchini Afrika, ambapo tunafahamu Rwanda nayo imeamua kupeleka misaada ya kibinadamu huko Gaza kuhusiana na machafuko ambayo yanaendelea. Lakini tukiachilia mbali taarifa hiyo hapo, taarifa kubwa ambayo tupo nayo hapa ni Israeli haijaweza kumiliki kijiji hata kimoja cha Lebanon, Hezbollah yasema. Hezbollah inasema jeshi la Israeli halijaweza kuchukua umiliki wa hata kijiji kimoja nchini Lebanon tangu lianzishwe operation yake ya kuvuka mpaka ya mwezi Septemba. Baada ya siku takriban 45 za mapigano umwagaji damu, adui bado hawezi kuteka kijiji hata kimoja cha Lebanon. Msemaji wa Hezbollah Mohamed Afif alisema, tunawaambia maadui kwamba hautashinda vita vyako na mashambulizi ya anga. Afif aliongeza kuwa madai ya Israeli kuhusu kupungua kwa kiasi kikubwa kwa hifadhi ya makombora ya Hezbollah ni uongo mtupu. Vikosi vyetu vilivyo mstari wa mbele vina vifaa vya kutosha kwa vita vya muda mrefu, alisema. Alisema uhusiano wa kundi hilo na jeshi la Lebanon utaendelea kuwa imara na kwamba maandamano dhidi ya Israeli duniani kote yanaonyesha kuwa Israeli imetengwa na mataifa mbalimbali kuhusiana na ile vita ambayo imekuwa ikichukua sura mpya kupitia mitandao ya kijamii. Baba naitwa Jackson Jambele, nimekupitisha kuhusiana na zile taarifa mbalimbali za kimataifa ambazo zinaendelea kuzungumzwa kwa kubwa zaidi. Lakini tunafahamu kuhusiana na nchi ya Rwanda ambapo imeamua kupeleka misaada ya kibinadamu kule Gaza, ambapo tunafahamu mamia ya wananchi ama raia, tunaona jinsi ambavyo inaripotiwa wanavyosafa katika uokoaji wa maisha yao kutokana na yale machafuko ambayo yanaendelea kule ukanda wa Gaza. Lakini ukiachilia mbali jambo hilo hapo, tunaona kuhusiana na ile vita kati ya Israeli na Hezbollah. So taarifa kutoka Hezbollah wanazungumza kuhusiana na Israeli kushindwa kuchukua hata kijiji kimoja, japokuwa kumekuwa kuna mashambulizi ya hapa na pale ambayo Israeli walikuwa wakiyafanya kupitia nchi ya Hezbollah. Lakini msemaji wa Hezbollah ameweza kufunguka na kudai kwamba hata kijiji kimoja akijaporwa na Israeli kutokana na mashambulizi ya anga ambayo wamekuwa wakiyaendesha. Lakini pia kulikuwa kuna taarifa ambayo inasema kwamba Hezbollah makombora yao ni kama vile tayari ameshapungua kasi. So msemaji bwana ameweza kusema hizo ni taarifa za uongo na zipuuzwe. Baba yetu Jackson Jambele, hii hapa inaitwa Gangana Info Channel. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii.